Okay, magic iko hivi, magic mug iko hivi nyeusi kama unavyoiona hivi. Lakini hii wanahitaji, kwa nini wanaita maji? Kwamba ukiweka kitu chenye moto, yani chai labda au kitu maji ya moto, inabadilisha rangi, inatoka kwenye nyeusi inakuwa nyeupe na ile design yako inaonekana. Sasa tunaanzeje? Kama kawaida vile vile tunachukua design yetu hii hapa, kwa tunaiweka hivi. Sawa? Kisha iweka hivi, unaiseti vizuri tu, unaseti vizuri. Baada ya hapo unachukua gundi yako, unapachika gundi yako au unaifunga na gundi. Unaifunga na gundi. Sawa? Na kimaanisha hivi. Sawa, unapitisha hapa, alafu hapa pia inabamba hivi. Kwa hiyo sasa unakuja unapachika kikombe chako hivi. Sawa, ukishapachika hivi kikombe, alafu unabana. Sasa unapobana, ile wewe kubana tu hivi, kule tayari inaanza kufanya nini? Inaanza kuhesabu. Yaani ukibana tu, ukibana, ngoja nikusogezee hapa uone. Ukibana tayari inaanza kusoma moja kwa moja. Kwa hiyo inatakiwa unaiseti kwanza. Sasa ukisha iseti hii hapa, mashine ina kumbukumbu. Kwa hiyo ukiseti kwamba hii ni kikombe. Kikombe kipo namba 2 hii hapa. Namba 1 ni t-shirt. Sawa? Namba 2 nimeweka vikombe. Kwa hiyo namba 3 nitakuja kuseti kitu kingine. Sawa, mfano labda peni, naweza nikaseti peni au naweza nikaseti kitu kingine kwa hapa. Lakini kwa t-shirt nimesha seti tayari, ya kikombe nimesha seti. Sasa kwenye kikombe ukiweka kikombe tu, ukifinya au ukibana kikombe, yenyewe inafanya nini? Inaanza kusoma. Kwa hiyo haina enter wala nini. Kwa hiyo enter ni kubana kikombe. Ukibana tu kikombe inasoma, au ukibonyeza tu t-shirt, yani ukibinya tu t-shirt na yenyewe inasoma moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hapa tunaisubiri hadi sekunde hapa ziishe. Time, hii time, hadi time iishe. Ikiisha hii time, tukimaliza tu hii time hapa, basi tumemaliza kufanya nini? Kuprint. Kwa hiyo tunaisubirisha hiyo time, ikishafikia time ikimalizika hiyo, tunamaliza kuprint na sisi pia.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
Na ukishasikia pim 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 pim, basi ujue umemaliza. Ukimaliza unafungua sasa kikombe chako hapa. Sawa? Ukishasikia pim pim, kwa hiyo ukifungua kikombe chako hivi tayari unakuwa umemaliza. Okay, hapo aisee, ngoja kwanza nivae gloves mara moja maana kinaunguza, sio poa. Baada ya hapo unanyanyua kikombe chako kwa staili hii. Hapa haijafunguka vizuri. Kifunguka vizuri, unachomoa kikombe chako hivi. Sawa? Hii tuliweka kilikuwa ni cheusi hichi kikombe. Kama umeona vizuri, kilikuwa ni cheusi lakini kimekuwa cheupe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu moto, kina moto. Kwamba kikipoa kinabadilika tena rangi yake na kuwa nyeusi vile vile. Lakini kama kina moto hivi rangi inabaki nyeupe. Okay. Yaani ni so so fresh. So so fresh. Kabisa, so so fresh. Kwa hiyo ukiona hapa, sawa? Unaona hapa viwili? Yeah. Hii hapa ni cha kawaida na hiki hapa ni magic. Sawa? Kwa hiyo hii magic inakuwa magic ikipoa tu inakuwa nyeusi yote. Kama ukiona hapa hamna nini, hamna moto. Tunaona hapa hakuna joto, hapa ni cheusi hapa. Kwa sababu hakuna joto. Lakini kikipoa tu na chenyewe kinakuwa cheusi moja kwa moja. Lakini kama kina moto hivi kinakuwa ni cheupe kwa staili hii. Kwa hiyo hivyo ndio inavyoprintiwa vikombe au ndio inavyoprintiwa kikombe cha magic. Sasa ukitaka kuona umajiki wake na watu wanavipendea nini, ni mezani. Subiri nitakupeleka mezani uone kinavyofanya kazi pale mezani. Sawa? Hii ni Rabaone Stationery kwa yoyote yale kuhusiana na kuprinti. Kama una sare za kikundi, Sare za wanafunzi, sare sijui za nini, karibu tu utaprintiwa kila kitu na kwa bei nafuu sana sana sana. Kama unahitaji vikombe au za masahani ya nyumbani kwako yawe yana lebo zako au yana jina la familia yako, basi usisite, karibu tu tutakuprintia kila kitu. Rabaone Stationery. Kwa maulizo na mengine tupigie namba zinapita hapo, au tuandikie message, tutakujibu moja kwa moja kupitia message yako. Tukutane mezani. Hii hapa ndo Magic Cap. Sasa hii Magic Cap ukiangalia ni nyeusi na unaiona kabisa kwa ndani imeandika, kuna ile Rabaone unaiona kabisa kwenye weusi ule imeandika Rabaone. Sasa ili yani ibadilike isomekane vizuri, lazima uweke kitu cha moto. Lazima uweke aidha chai ya moto au maji ya moto. So tutakachokifanya sisi tunaenda kuweka chai yetu ya moto, alafu uone itakavyokuwa inabadilika kadri kikombe kinavyopata nini, kinavyopata moto. Okay. Tumeweka chai yetu ya moto, unaona jinsi inavyoenda inabadilika. Unaona kadri kikombe kinavyopata moto kinabadilika. Kinabadilika, kinabadilika hadi maeneo yale ambayo ule moto umeishia na chenyewe kinakuwa kimeishia pale pale. Sawa eh? Na kuna muda labda kikipata moto chote kizima kinabadilika chote kizima kama kilivyo. So kama unavyoona kinaenda kinabadilika, na mimi nataka nikuonyeshe hadi kibadilika kabisa. Kwa kadri moto ulivyo na ndivyo kinavyobadilika moto. Sorry, ilikuwa haija focus, nadhani hapo ilivyo focus, kamera ilivyo focus, umeona kilivyo kinavyoonekana sasa kipo vizuri sana. Moto unavyozidi na chenyewe ndivyo kinavyozidi kuwa cheupe. Hii ndiyo maana ya Magic Cap. Kama kili, yani kama kijawekewa nani ya moto, yani kinakuwa kabisa cheusi kabisa, unaona kabisa kimefifia kabisa. Lakini kikishapata moto au kikipata joto kinabadilika na kinakuwa cheupe. Kikipoa tena kinarudi kwenye hali yake ya kawaida kwamba kinakuwa cheusi. Kikipoa tu kinakuwa cheusi. Na hata ukiona hapo kwenye mshikio au mkamatio ni mweusi. Kwa sababu gani? Huku hakuji joto, joto halifiki huku. Kwa hiyo joto lingefika huku kingebadilika kizima kizima hadi huku, lakini kwa vile joto halifiki huko kinabaki kama kilivyo. Hii ndiyo Magic Mug au color change mug. Unaweza ukaita color changer mug au magic mug. Hii ni Rabaone Stationery, na kama ni mara ya kwanza basi unaweza kusubscribe na vitu vyote vinavyohusiana na stationery utavipata hapa hapa Rabaone Stationery. Kana sisi tukutane video inayofuata mafunzo zaidi.